Rajul kabiri fi sinni 80 aman umruhu takriban, mtu mmoja, mtu mzima, umri umekwenda, umri wake takriban miaka 80. Rajaa min almasjidi ila manzilihi wa taraqa albab ala zawjatihi, anatoka msikitini anakwenda nyumbani. Anafika nyumbani anagonga mlango kwa ajili afunguliwe na mke wake, anamgongea mke wake mlango. Wataiba hatta asabahu alighma, kachoka kidogo, ghafla yuko mlangoni, anaporomoka kwenye mlango, anazimia. Raat zawjatuhu annahu taakhara, mkewe anaona mme wangu kachelewa, sio kawaida yake. Fakharajat tatatala alayhi, anatoka kwenda kumwangalia, sio kawaida ya mme wake kuchelewa. Anafungua mlango, fawajadtuhu mughmi alayhi inda albab, anamkuta mumewe kalala kwenye mlango, kazimia pale. Fakhafat, hofu ikatanda kwa mke wake. Fahamalatuhu, akambeba. Waghasalat wajhu, akamfuta uso wake. Warashatu bilma, akachukua maji akaanza kumrushia kwenye kichwa, kwenye uso kadha. Hata afaqa min halihi alighma, ghafla yule mwanaume yule mzee akatoka kwenye hali ya kuzinduka. Akhadh ta'tadhir minhu litaakhiriha, mke anaanza, mme wangu nisame, mme wangu nisame, nimechelewa kufungulia mlango mpaka hali imekukuta, naomba msamaha mme wangu. Faqalat laha, mume anamwambia mkewe, wallahi ma ughmiya alai liintidhar, ma ughmiya alayhi lituli intidhar, mimi sikuzimia eti kwa sababu nimechelewa, nimesubiri muda mrefu, au litaab, au kwa ajili ya tabu fulani. Hapana, kilichonifanya mpaka mimi hali hii mke wangu imenikuta, tadhakkartu, nimekumbuka yauma aqif amama Allah, kilichonifanya nizimie, nimekumbuka mimi siku ambayo nitakayosimama mbele ya Allah katika mahakama ya Allah. Wayughlaqa alayya babu janna fi wajhi, na ukafungwa mlango wa pepo mbele ya uso wangu. Nilivyokumbuka hayo, faughmi alayhi, nimezimia. Anakumbuka hadithi ya Adi ibn Hatim, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu tabaraka wa taala laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru baina yadayhi fala yara illa nara tilqaa wajhi fattaqu nara walau bishiqqi tamra. Mtume anasema hakuna yoyote miongoni mwenu ila mtu huyo atazungumza baina yake na baina ya Mola wake ana kwa ana, hakutokuwa na mtarjumani, mtu wa kutafsiri wa mtu wakati ni mtu na Mola wake watazungumza siku hiyo. Kwa hofu hali hiyo, fayandhuru aymana minhu, ataangalia wapi ambapo mimi naweza nikapata nusura hapa. Ataangalia upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama, hatoona ila yale ambayo aloishi nayo katika maisha ya ulimwengu ndio atayaona yako upande wake wa kulia. Wayandhur ashama minhu, atatazama upande wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddama, ataona yale ambayo alokuwa ameyatanguliza mbele yake. Wayandhur baina yadayhi, ataangalia mbele yake kuna nini huko, labda pengine nusra iko mbele. Fala yara illa nara tilqa wajhi, hatoona isipokuwa moto ambao uko mbele ya uso wake. Fattaqu nara, mcheni, ucheni moto, ogopeni sana moto, walau bishiqi tamra, hata kwa udogo wa koko la tende. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, ebu ona haya ambayo tunayazungumza ni maneno ambayo yaliyokuwa kwa nafsi zetu wenyewe. Wewe umezoea fulani amefariki na fulani amefariki, kuna siku watu wasema na fulani ambayo ndio wewe umefariki. Je, unaondokaje katika huu ulimwengu? Unachukuaje mazingatio haya ili kukutana na Allah katika hali ya kwamba salama salmin? Allah atupe mwisho uliokuwa mwema.